Karibu katika sehemu ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, basi unaweza kufanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Tayari bidada Yunsu yuko katika mikono ya watu wabaya, na huku nyuma alishaacha kile kipesi cha sendo yake, na hapa mwamba aliweza kukikuta, na hapa akaamini kwamba bidada hayuko katika mikono salama. Manuel, mtu wa karibu sana na mwamba General Choi, akasema kwamba kuna uwezekano katika ngome ya kifalme kuna msaliti ambaye ametoa taarifa kwa waasi ya kwamba ndani katika ngome kuna daktari aliyetokea mbinguni, bila shaka wamekuja kumteka ili waweze kumtumia katika shughuli zao. Katika harakati za mtafute mtafute, mwisho wa siku akaingia katika kijiji fulani, na hapa waliweza kuwakuta waasi wakiwa wamejificha, wakaendelea kufanya mapigano, lakini walivyomoji mmoja wao akasema kwamba wengine wameshakwenda katika ngome ya kifalme kwenda kufanya uvamizi. Shughuli nzito ya ulinzi ilikuwa ni ngumu kwelikweli, kwa sababu wanaishi na msaliti ndani kabisa eneo la kifalme, na si mwingine bali ni bidada mmoja anayefahamika kama GOG ambaye alikuwa akiwaelekeza waasi ni wapi wapite, ni wapi waelekee. Basi mwisho wa siku wakafanikiwa kweli kumteka princess katika eneo hili la himaya ya kifalme, wakaanza kutoka naye nje ya mjengo, kwani mapigano yalizidi kuwa makali sana. Msaliti katika ngome ya kifalme anayefahamika kama GOG akachukua kisu chake na moja kwa moja akataka kumtoboa huyu bibi ambaye ni malkia katika eneo hili, lakini kabla hajafanya tukio hilo, General Choi alikuwa ametimba na hapa akaweza kumwangamiza GOG, msaliti wa himaya. General Choi akiwa anajua kwamba bibi Yoso ndiye aliweza kusababisha majanga yote haya, kwani watu wanamtafuta kwa kujua kwamba ni daktari kutokea mbinguni, hivyo ni vyema akamrudisha, lakini bado mfalme akasema kwamba sitoweza kuruhusu aweze kurudi katika dunia yake. Basi mwamba moja kwa moja akatimba katika mitaa, lengo ni kwenda kumtafuta bidada, kwani hajafanikiwa kumpata mpaka dakika hii. Mwamba katika tafuta tafuta nyingi sana, mwisho wa siku akafanikiwa kumpata bidada akiwa ametekwa, na hapa akamwangamiza yule mtu alikuwa amemteka. Moja kwa moja akatimba katika maeneo fulani hivi, na bidada akasema kwamba naomba mnirudishe katika dunia yangu ya amani tafadhalini sana. Lakini huyu jamaa akamwahidi na kumwambia kwamba hakika nitakurudisha huko ulikotokea. Mwamba akavunja kabisa amri ya kifalme ya kumrudisha bidada, lakini yeye akaamua kumbeba bidada na kumpeleka katika lile eneo ambalo lilikuwa na miujiza ya kuweza kumsafirisha mtu kutoka dunia yake kuingia katika dunia nyingine. Mshauri mkuu wa mfalme akatimba katika maeneo hayo na kuzuia kabisa kitendo cha bidada kuweza kusafiri, lakini mwamba akasema kwamba ni lazima bidada asafiri, kwani ilikuwa ni ahadi yake kwake kwamba pindi atakapomtibia malkia atarudi katika dunia yake. Mshauri mkuu wa ufalme akiwa na walinzi kibao akamwambia kwamba kwa hiyo una mamlaka ya kupinga oda ya mfalme. Maneno haya yalimkata sana mwamba Choi. Moja kwa moja ikabidi kwenda kumchukua bidada asiweze kuingia katika eneo hilo na kumrudisha katika dunia yao hii hii. Bidada Yunsu alikasirika sana, mwisho wa siku akachukua upanga na kwenda kumchoma jamaa na kumwambia kwamba kwa nini umeweza kunisaliti mimi kurudi katika dunia yangu na ikiwa ni makubaliano yetu. Lakini kadri jamaa alivyozidi kupitia hali mbaya, bidada akajisikia huruma sana na kumwambia hawa wanajeshi wenzake waweze kuchukua vifaa vyake vya tiba ili aweze kumtibia jamaa. Lakini mshauri mkuu wa mfalme alikataa na kusema kwamba hakuna vifaa vya tiba vitakavyokwenda kuchukuliwa ili jamaa aweze kutibiwa, anatakiwa kufa kwa sababu alikiuka amri ya kifalme. Nywele manyoya, rafiki mkubwa sana wa General Choi, moja kwa moja akatimba katika jumba la kifalme na kwenda kufuata vile vifaa, na mfalme akazuia na kusema kwamba hatakiwi kabisa kutibiwa, anatakiwa kufa. Lakini malkia akasema kwamba naomba mumtibie, kwani ni mtu muhimu sana, na akamwagiza daktari msaidizi wa ufalme na kumwambia kwamba haraka sana anatakiwa kwenda kumtibia mwamba na hakikishe kwamba anapona. Hii kitu ilimkata sana mfalme kwa sababu mfalme anatoa order eti malkia anapinga. Bidada Yonso akaanza kufanya tiba, lakini alipokuwa akiendelea kufanya tiba akagundua kwamba hakuna antibiotics ambayo inaweza kuzuia infection kuingia kwa mwili wa jamaa. Ikabidi kuagiza kwamba yeyote yule mwenye antibiotics aweze kuileta, lakini kwa kipengele kizito sana, kwani hakuna anayejua antibiotics wala aliyewahi kuitumia. Yule mwamba daktari wa ufalme akatoa kinywaji fulani ambacho akasema kwamba kinaweza kutumika kama antibiotics. Basi moja kwa moja jamaa akaanza kutibiwa kupitia kinywaji hicho, lakini hana amani kabisa kwa sababu mfalme hakulizia kabisa oda hii ya mwamba kuweza kutibiwa, na akaweka wazi tu kwamba mfalme hajalizia kabisa jamaa aweze kutibiwa, nafanya hivi kinyume tu na utaratibu. Upande wa pili tunaonyeshwa kwamba mtu alikuwa anaandaa mipango mizima ya kuhakikisha kwamba anamwangamiza yule malkia, alikuwa anafahamika kama mwamba anaitwa Kai Chiong. Na kwa bahati mbaya sana kufeli kwa mpango huu kulimuumiza sana, kwa sababu alikuwa ameandaa mpango huu kwa zaidi ya miaka na miaka na hakutaka kabisa malkia aweze kuolewa katika ile Goguryeo. Upande wa pili shughuli ya upasuaji inaendelea. Bidada aliendelea kufanya upasuaji kadri anavyoweza. Jiang Bing, yule daktari katika ufalme huu, alizidi kushangaa uwezo mkubwa bidada alikuwa akiuonesha na akajikuta amevutiwa naye sana katika tukio hili. Alfajiri na mapema ilivyotimba tu, mwamba akawa ameamka na moja kwa moja akavaa mavazi ya kijeshi, yuko tayari kwenda kusindikiza misafara yote ya kifalme. Lakini bidada Yoso akamzuia na kumwambia kwamba hali yake bado ni mbaya, ikiwa ni siku moja tu kutoka alipoweza kufanywa matibabu, anatakiwa kupumzika. Lakini jamaa akasema hapana. Upande wa pili, baada ya kiongozi wa asi kushindwa kabisa kumteketeza malikia, alipewa adhabu mbaya sana na uongozi wake. Lakini bidada alikuwa akimwangamiza, alikuwa na uwezo sawa kabisa na yule General Choi, kwani ana uwezo fulani wa kimiujiza, akamwangamiza kwa kumchoma sura yake. Kumbuka kwamba tukio la uasi, tukio la katili liliweza kufanyika, lilikuwa limefanyika katika maeneo ya guest tu ambapo alipata nafasi ya kuweza kupumzika. Sasa wanarejea katika Goguryeo, katika ufalme ulioweza kutokea. Bidada alipangiwa katika chumba kimoja na bidada Malikia, na huku akaanza kupiga piga story akijaribu kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na ufalme. Lakini kadri Malikia alivyozidi kujibu, yakazidi kumchanganya kabisa mambo haya, kwani huu ni mwaka wa 600 uliweza kupita nyuma. Bidada akagundua kwamba yupo katika miaka ya zamani sana, akiwa amechanganyikiwa tu. Bado Malikia akasema kwamba naomba unilembe kwa sababu nitakapofika tu mjini natakiwa kufunga ndoa yangu rasmi na mfalme. Hasa ili nikuweke sawa katika jambo hili, unatakiwa kunielewa hivi ni kwamba Goguryeo walimtuma yule mfalme wao aweze kuja kuoa katika ufalme huu, lakini mbaya zaidi ni kwamba katika ufalme huu kuna waasi ambao walitaka kumwangamiza Malikia ili kujenga uadui mkubwa sana kati ya Goguryeo Na falme ambao bidada ameweza kutokea. Bidada baada ya kurembwa na vitu vya kisasa kabisa kutokea mjini akajikuta anafurahi kweli kweli na kujikuta na tabasamu wakati wote ule, na akaanza kumpenda sana huyo Nso ambaye ni daktari wake. Lakini mbaya zaidi, walipofika katika ufalme wao wa Goguryeo walishangaa kuona kwamba hakuna mapokezi wala hakuna mtu yeyote ambaye amejiandaa tayari kwa ajili ya kumpokea mfalme akiwa ameleta princess katika maeneo haya. Lakini wote walikuwa wakisherehekea katika jumba moja analomiliki mwamba mmoja anafahamika kama Kaichio, mtu ambaye alikuwa ameandaa mpango mahususi kabisa wa kuhakikisha kwamba malkia anaweza kuuliwa. Baada ya kufika tu mfalme akiwa amevunjika kabisa moyo, moja kwa moja bidada Yonso akaunganishwa na yule daktari na moja kwa moja akanampitisha katika maeneo ambayo yanadili na mambo ya tiba. Sasa kana mwambia kwamba ni kwa namna gani bakteria wanaweza kuzaliana ndani ya mwili wa binadamu, lakini ni namna gani ya kuweza kuwazuia. Katika eneo hili la ufalme kuna bidada mmoja ambaye ni bubu anafahamika kama Tiangchi. Huyu bidada anaaminika sana na General Choi na alikuwa akimpa maagizo kwamba anatakiwa kumwangalia sana huyu daktari mpya aliingia katika ufalme, akiwa anamaanisha kwamba Hyunso. Kabidada kishingo upande hivyo hivyo kakaamua kukubali kumhudumia bidada huyu mgeni ambaye ni daktari katika eneo hili, japokuwa hakakupenda kabisa, kwani kanapenda kumuona General Choi yuko single wakati wote. Hasa ujua daktari huyu kakahisi kwamba labda huenda kuna mapenzi yatakuwa amezaliwa katikati yao, ndio maana ameambiwa kwamba aweze kumsimamia na kumlinda kila hatua. General Choi baada ya kufikisha ufalme katika eneo lake husika, na moja kwa moja akaleta barua ya kujiuzuru kama ilivyokuwa ada, akasema kwamba nimemaliza kazi yangu ya kuleta ufalme huu katika eneo lake husika, sasa natakiwa kujiuzuru kama ilivyokuwa ada. Lakini mfalme akakataa kabisa na kusema kwamba nitakupa jaribio moja ambalo unatakiwa kulitimiza. Baada ya kulitimiza jaribio hilo, basi nitakuruhusu kuweza kujiuzuru. Nataka unichunguzie wale watu 24 waliokuwa wamekufa katika ufalme huu kwa kunywesha sumu, ni nani alikuwa amehusika? Moja kwa moja mwamba akatimba katika eneo lile la tukio ambapo wale watu 24 waliweza kuuliwa siku moja kwa kunyweshwa sumu. Ikabidi kutimba katika maeneo hayo na kuanza kufanya uchunguzi, lakini hakuna walichoweza kukigundua zaidi kwamba walikuta karatasi moja ambayo ilikuwa na matone tone kidogo ya damu. Na hii barua ilikuwa na uhusiano wa karibu sana na mwamba mmoja anafahamika kama Kaichio, mtu mwenye nguvu ya ushawishi mkubwa sana katika himaya hii ya kifalme. Basi moja kwa moja mwamba Choi akatimba katika maeneo hayo na kusema kwamba tunahitaji kufanya mahojiano kwa sababu kuna viashiria ambavyo tumeweza kuvigundua kwamba vinakuhusisha wewe na mauaji ya watu 24 walioweza kuuliwa katika ufalme, watu wenye nguvu ya ushawishi. Lakini mwamba alimjibu kwa dharau sana akimuita mbwa takataka na kumwambia kwamba tutakutana katika eneo la siri kuweza kudiscuss jambo hili, lakini kwa siku ya leo naomba tuishie hapa, usinitie aibu mbele ya watu wangu wanaoniamini. Baada ya kukutana na huyu mwamba Kaichio katika eneo la siri, akamuonyesha ile barua inaonyesha matone ya damu na kumwambia kwamba tutakwenda kuichunguza kesi hii na inaonekana kuna uhusiano wa karibu sana kati ya mauaji haya, na kama tukigundua kwamba unahusika basi adhabu ya kifo itakuhusu. Kitu hichi kilimshtua sana huyu Kaichio na moja kwa moja kaahidi kwamba atakwenda kudili na jambo hili moja kwa moja. Jenerali Choi aliporudi tu katika himaya ya kifalme akaeleza walinzi wake kwamba hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea. Bidada Yunso akawa anaelekea katika kile chumba ambacho hawa majenerali wanapumzika. Sasa bahati mbaya ni kwamba alivyokuwa amevaa kinyando fulani, yani kibukta fulani kifupi kweli kweli. Sasa kwa wao huku ni kama uko uchi. Akawa anatembea katika maeneo haya, wanajeshi wote wanashangaa, wanapisha tu. Bidada akaanza kumshika mwamba na kumwambia kwamba nataka ufunue hapo kifua chako kwa sababu nataka nikutibie. Basi jenerali akawa anakataa kabisa, bana usinishike bana. Akamwambia bana nataka nikutibie au nataka ufe ili usinirudishe kwenye ile njia niliweza kutokea. Mimi nataka nikutibie bana. Moja kwa moja mwamba ikabidi kueleza wanajeshi wenzake kwamba jamani, mfumo huu wa mavazi ndio unaovaliwa katika hiyo mbingu ambako niliweza kutokea kwenda kumchukua bidada. Kwa ni kitu cha kawaida sana. Ikabidi kumuelekeza bidada na kumwambia kwamba mavazi ya mtindo huu kwetu huku ni kama uko uchi na uruhusiwi kabisa kufanya kitu kama hicho. Alafu hiyo tabia ya kuja magetoni kwa kiume huku hutakiwi kabisa kufanya hivyo. Wewe ni mtoto wa kike bana, unataka kukubaka wanajeshi wengine hapa hawajaoa bana. Sasa unakuja kuja magetoni kwa wanaume kiasi hiki? Basi bidada akawa amemkabidhi dawa na kisha akawa anaondoka katika maeneo haya. Daktari Onsu alikuwa ameitwa siku ya leo na mfalme, na mfalme akawa anamuuliza je, anajisikiaje kuishi katika ufalme huu? Bidada akaeleza mambo yake yote, lakini mwisho wa siku akasema kwamba nataka nibadilishiwe chakula, angalau kuko na pizza, burger, kama vipi unaweza kuchanganya na kawali kidogo, vitu kama hivyo yani. Mfalme ajui kabisa aina za vyakula, akajua kwamba hicho chakula alichokitaja bidada huenda kinatengenezwa katika ufalme huu, na kumwambia kwamba kila kitu utakwenda kufanyiwa sawa sana vile unavyotaka, wala usiwe na hofu, endelea kubaki katika ufalme huu kwa amani kabisa. Bidada akamwambia sawa, lakini najua hatima ya huu ufalme kwa sababu katika historia inaonyesha kwamba ufalme wa Goguryeo utakuja kwenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mambo yatakwenda kutokea haya na haya na haya. Kiufupi ni kwamba alikuwa amemwambia mfalme juu ya mambo yake ya baadaye, kitu ambacho kikawashangaza sana wasaidizi wake na kusema kwamba jamani, huyu ni malaika kwa sababu vitu anavyovitaja ni kama vina uhusiano mkubwa sana na ufalme wetu. Habari zikamfikia General Choi ambaye alishangaa sana kusikia habari hizo kwamba bidada mmoja anayetokea katika mbingu ameweza kutabiri juu ya mambo yajayo na ameweza kutaja majina ya ukoo mzima wa mfalme, kitu ambacho kikamkasirisha sana huyu General Choi, anasema kwamba hii itakuwa ni hatari sana kwa maisha ya bidada kwa sababu atakuwa anawindwa na kila mtu kutokea falme tofauti tofauti wakitaka kumtumia katika mambo yao, lengo aweze kuwatabiria. Haikutakiwa kabisa bidada aweze kufahamika kwamba yeye ametokea katika mbingu. General Choi akamkamata bidada anakuambia kwamba yani unalopoka sana, sasa utaendelea kukaa hapa katika maeneo haya maficho kwa ajili ya usalama wako. Lakini yule daktari anafahamika kama JNB akatimba katika maeneo haya na kusema kwamba nimeagizwa na mfalme na nimeambiwa kwamba mimi ndo natakiwa kuishi na bidada, isipokuwa wewe hutakiwi kabisa kufanya jambo hilo. Mwamba General Choi ajisikia vibaya sana kuona kwamba mfalme anapinga kila kitu ambacho yeye anakitaka. Basi mwisho wa siku hali ile ikajiongezekea ubaya zaidi kwa sababu alikuwa na jeraha katika eneo lake la kifua, akajikuta tu ameweza kupoteza fahamu. Upande wa pili, mwamba anayefahamika kama Kaichio, mtu anayeishi katika ufalme huu lakini amekuwa akiutamani sana kutoka enzi na enzi. Sasa siku ya leo alikuwa yuko na dadake ambaye ana uwezo wa sawa kabisa na ule mwamba anafahamika kama General Choi, uwezo wa Kuweza kufanya mambo fulani ya kimiujiza. Leo alimletea Kaichio habari na kumwambia kwamba kuna daktari mmoja kutokea mbinguni. Huyu daktari ndiye aliweza kumtibia Malkia pindi tulipokuwa tumefanya jaribio la kuweza kumwangamiza, na huyu ndiye aliharibu mpango wetu mzima. Kaichio akasema siamini kabisa kwamba kuna daktari yote anaweza katokea mbinguni na kuweza kufanya miujiza katika dunia hii, na ili niweze kudhibitisha, basi siku ya kesho nitakwenda kumtembelea mfalme, na nadhani kwamba nitamuona huyo daktari ambaye amejificha katika jumba hilo la kifalme. Mwamba alipoamka tu kutoka katika hali ngumu sana ya kiafya, moja kwa moja bidada Yonso alikuwa kando yake na kumwambia kwamba ninaweza nikakutabiria juu ya future yako, ni kwa sababu wewe katika historia inaonekana kwamba utakuja kuwa ni general mkubwa sana ambaye utailinda Goguryeo kutokana na maadui wote ambao watakuwa wanaivamia. Kwa hiyo wewe ni mshindi na wala usihofu kabisa, kila vita yako utashinda. Wakati General Choi anaendelea kuambia maneno hayo, ghafla tu akahisi kwamba kuna uvamizi, lakini hakuwa mwingine bali alikuwa ni yule dada yake na mwamba Kaichio, mtu mwenye tamaa sana ya ufalme. Alikuwa ametimba katika maeneo haya na hapa aliweza kumsikia huyu daktari. Alikuja tu kudhibitisha kwamba je, bidada yupo au la. Huwa anamdharau sana General Choi, akazidi kutumia uwezo wake wa kichawi kwa mzuga huko na huko, lakini mwisho wa siku akafanikiwa kutoroka katika maeneo haya. Akaamini kabisa kwamba kumbe kuna daktari wa miujiza katika eneo hili, basi vita mpya imeanza. Na kukumbusha kwamba siku ya leo tutakwenda kuimaliza tamthilia hii mwanzo mpaka fainali vipande vyote. Nikukumbushe tu kwamba unapoona episode imeweza kutoka, kisha tu unagusa alama ya kulike, kwani kila